Nishati hii inatengenezwa na STAMICO kutokana na madini ambayo yanachimbwa katika mgodi wetu wa Kiwira, na nishati ambayo imesaidia sana na inaendelea kusaidia jamii. Nishati hii ni nishati ambayo inasaidia jamii kwa sababu kwanza haiharibu mazingira, haikati miti, kulinganisha na nishati zingine za kuni na mkaa. Kwa hiyo nawashauri watu watumie nishati hii kwa sababu ni ajenda ya Mheshimiwa Rais kwamba nchi yetu ili iwe salama kimazingira lazima itumie nishati safi. Tusikate miti, tusiharibu mazingira yetu, na nishati hii sasa hivi inapatikana kwa wingi Tanzania nzima. Kwa sasa hivi tuna viwanda vyetu vitatu ambavyo ni Trido ambacho iko Msasani, pia tuna kiwanda kingine kiko Kisarawe eneo la Visegese, lakini pia tuna kiwanda kingine ambacho kiko wilayani Kiwira mkoa wa Songwe. Lakini hivi mbioni tuko karibu kufungua kiwanda kingine ambacho kitakuwa Dodoma eneo la Chigongwe. Kwa wakazi wa maeneo ya kanda ya kati watakuwa wamepata nishati hii. Lakini pia tuko mbioni kufungua kiwanda kingine mkoani Tabora. Kwa hiyo nishati hii itakuwa inapatikana kwa uhakika kwa kipindi chote. Kwa hiyo nawasihi Watanzania wote tutumie nishati hii kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini pia kuokoa gharama ya maisha, kwa sababu ukishatumia huu mkaa unatumia zaidi ya masaa 3 mpaka 4. Pia bei yake ni nafuu, 1000 kwa kilo moja. Kwa hiyo nawakaribisha sana STAMICO ili muweze kupata huduma hii.
Nimeona hii inatokana na matakataka ya nini, ya mabaki ya mawe.
Makaa ya mawe. Makaa mawe.
Kwa hiyo na mimi nafurahia, nitaondoka na ndio na hiyo mkaa, kama nauzwa nitanunua, basi na mimi nikampe mama yako aweze kunichomea nyama iwe tamu kama hiyo.
Nawaambia nini watu wengine kuhusu
Karibuni jamani, karibuni, karibuni sana.
Na ufahamu mkaa wa briquettes kutokana nishawahi kuutumia, na wasi na wasaa wa Tanzania waache kukata miti na warudi kutumia mkaa huu mbadala ambao unatokana na mchakato wa makaa ya mawe yaliyobaki, na vile vile kwamba tuunge mkono shirika hili la madini kwa kutuletea mkaa huu. Maana yake mkaa huu unaweza kuutumia kilo 10 kwa wiki 2 ukapikia mboga za aina ya maharage ambazo huwa zinapikwa kwa muda mwingi, nyama na kila aina ya mapishi unaweza kuupikia, lakini minimum au maximum unaweza kutumia kilo 10 kwa wiki moja.
hii nishati ya kupikia inahitaji jiko special au vipi? Hii nishati unatumia jiko lolote la mkaa ambalo liko nyumbani, unaweza kutumia. Matumizi yake ni rahisi sana, lakini jinsi ya kuwasha, unawasha kwa kama unawasha nishati nyingine, unatumia tataa, tumia vijiti vya kuwashia, lakini pia unavozima, sababu hii nishati ambayo imepita kiwandani, unazima kwa kufunika na chombo cha bati ili kunyima hewa. Uruhusiwi kuzima na maji.